Naitwa PROF:EMMANUEL SHIJA, mlezi wa jumuiya ya wazee wilaya ya Kishapu. Niko hapa na mwenyekiti wetu Mzee Manyesha, ndio mwenyekiti wa jumuiya hii wilaya ya Kishapu. Mimi kama mlezi nimeona vyema kuja kuona maendeleo ya ofisi hii, na kwa kweli ofisi ni nzuri, shughuli zinaenda, wazee wamechangamka, wanafanya kazi. Lakini jumuiya hii ina malengo gani? Jumuiya hii malengo yake makuu ni kudumisha uhusiano mwema, heshima na hadhi ya wazee, kuwakutanisha wazee na viongozi wa serikali na jamii katika shughuli za ujenzi wa taifa, kuanzisha na kuendesha miradi ya kuhudumia wazee na kupiga vita umaskini, lakini pia kuelimisha vijana kuhusu maadili na namna ya kutimiza ndoto zao. Shughuli hizi tayari zimekwisha kuanza, wazee wanasimamia masuala mbalimbali sasa, wana mipango mizuri katika kujiletea maendeleo yao, na hii imeleta faida kubwa sana katika wilaya yetu ya Kishapu kuwa na wazee ambao wanajitambua, ambao wanaweza kufanya shughuli zao bila kusukumwa. Wazee wanaweza bila kuwezeshwa, kwa sababu ndio wenye historia ya mambo yalipoanzia. Na jumuiya hii ina wigo kwamba tulijitazama sisi kama wilaya ya Kishapu tuwe na umoja wetu wenye malengo mahususi kama nilivyoelezea, lakini swala la kwamba pengine kwa nini kusiwe na maeneo mengine nje ya wilaya ya Kishapu ni wazo limezaliwa ndani ya wilaya. Chochote kile kinachoanzishwa katika dunia hii kikiwafurahisha watu, kikiwa chema, kinaweza kuenea mahali pengine. Ikifika mahali kwamba wenzetu katika maeneo mengine nje ya Kishapu wanahitaji kitu kama hiki, tunaweza tukapanua wigo ikaenda zaidi ya wilaya. Lakini sasa hivi tumejilimit kwamba tufanye kazi ndani ya wilaya yetu, na kama jambo hilo litawapendeza wengine, basi tunaweza tukaona umuhimu wa kupanua wigo kutegemea na mahitaji yatakayokuwepo. Sifa za kujiunga katika umoja huu ili utambue kuwa ni mzee ni kuanzia miaka 55 na kuendelea, na huo ni umri ambao tunauhitaji kama sifa ya kuwa mzee na kutambuliwa katika umoja huu. Na inapofika kwamba hivi pengine ni watu wa aina gani, pengine ni wastaafu au ni wakulima peke yao, ni mtu yeyote mwenye umri wa miaka kuanzia 55. Haijalishi alifanya kazi akastaafu, haijalishi anafanya kazi gani, yuko serikalini, yuko kwenye huduma za jamii mbalimbali, imradi awe na miaka 55. Hicho ndio kigezo. Masuala mengine ya sifa za mtu binafsi hazitufungi kufanya kazi pamoja na mtu yeyote mwenye umri huo. Masharti ya kujiunga, kwanza uwe ni mtu unayeipenda nchi yako, ni mzalendo na mtu ambaye ni jasiri katika kupambana na umaskini. Jumuiya haihitaji wale watu waliokata tamaa, watu wasio na uthubutu, watu wasio na bidii katika shughuli zao. Inahitaji mtu ambaye ana bidii ili tuweze kuitumia bidii hiyo, kipaji hicho kuweza kusukuma maendeleo yetu binafsi na ya nchi yetu.
Kikundi wa Umoja wa Wazee Masanga na ni mwenyekiti makamu wa Umoja wa Wazee Masanga. Ndani ya kikundi chetu tumejiunga kulingana na hali ya kuwa kutoa umasikini, tunajiboresha sisi wenyewe. Hata kama ukipata shida ndani yetu ya ndani kikundi, tunajisaidia sisi wenyewe. Napewa mchango au mnamsaidia mwenzenu, hata kama kitu chochote kinachotokea lazima msaidiane. Hata kama ni hivyo, tunaweza tukafanya kikundi tukafanya maendeleo tena ya kufanya nini, ya kufanya biashara yoyote ile ambayo tukatumia sisi tuione kwamba hii inafaa. Hata sisi wenyewe wazee tuna uwezo wa kufanya nini, kujiwezesha sisi wenyewe. Tuna uwezo wa kufanya kazi na kufanya shughuli yote ile ndani ya kikundi chetu. Hata kama tukiwezesha, na sisi tunajiwezesha sisi wenyewe.
Ninaitwa Zakaria Ngasa, nimekuwa askofu wa jimbo la Shinyanga na Simiyu kwa muda wa miaka 19. Kwa mujibu wa utaratibu wetu, imefika mahali sasa, hata kama bado nahitajika, uache nafasi wengine kuendelea. Ninapongeza nia nzuri ya Kristo ulionayo Profesa, kurudisha fadhila.